Na kuongezeka, kuzaa na kuongezeka. Majira haya katika ulimwengu wa roho ni majira ya kufanya tathmini, ni nyakati za katikati mwa mwaka. Tunawashukuru viongozi wetu ambaye wameanzisha wiki ya uamsho. Wanajua na kutambua ni majira gani tulionayo kwa sasa. Ukiangalia kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, tumefika katikati ya mwaka. Ni mambo mengi ambayo yawezekana uliyaweka, ni malengo mengi ambayo uliazimia kuyafanya kwa ajili ya maisha yako. Uliplani kufanya kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya masomo yako, kwa ajili ya huduma yako ndani ya nyumba ya Mungu. Ni mambo mengi ambayo ulipoanza mwaka huenda uliyaweka. Huenda ulimwambia Mungu, nataka nifanye hili, nataka nifanye lile, nataka nifanye na hili kwa neema yako. Tumeenda mwendo mrefu, tumefika katikati. Ni wakati sasa wa kutathmini. Ni mangapi yamefanikiwa? Ni mangapi kwa habari ya huduma nimefanikisha? Ni mangapi kwa habari ya maisha yangu ya kawaida nimefikia malengo? Inatakiwa mpaka sasa hivi uwe umefikia angalau katikati ya malengo yako. Ni wakati au ni majira ya kufanya tathmini. Hata katika suala zima la serikali, mwezi wa sita ni wakati wa kupanga mikakati mipya. Ni wakati wa kufunga mwaka na kuanza mwaka mwingine. Kwa hiyo tunapofanya tathmini ya kufunga mwaka kwa habari ya serikali na kuanza mwaka mpya kwa habari ya serikali, na wewe mtumishi wa Mungu lazima uwe macho. Ni mambo gani yanawekwa na serikali kwa ajili yetu? Ni nafasi gani niliyo nayo kuhakikisha yanayowekwa yanaleta faida kwangu na kwa watu wengine? Ni wakati wa kufanya tathmini. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa sita au majira haya ni wakati wa kufanya tathmini. Kwa hiyo unapofanya tathmini, yawezekana unaweza kugundua yapo mengi ambayo hayajafanikiwa. Yapo mengi kwa habari ya roho hayajafanikiwa. Nilisema nitakuwa nafanya maombi, nimeshindwa kufanya kama nilivyopanga. Nilisema nitawafikia watu kuambia habari njema za Yesu, lakini mara nyingi nimeshindwa. Nilisema nitatoa kwa habari ya mtumishi, lakini sijaweza kufanya hata siku moja. Nilisema nitawafikia watu mahospitalini, sijafanya au nimefanya kwa kiasi kidogo. Nilisema nitafanya hivi kwa habari ya uchumi wa familia yangu, lakini bado nimekwama. Hiyo yote ni tathmini. Kwa hiyo unapotathmini ni wakati sasa wa kumwambia Mungu, nahitaji neema yako, nahitaji kuzaa kuanzia sasa, wakati uliobaki niwezeshe kutimiza malengo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuwezeshe. Mwambie Mungu, niwezeshe kuzaa, niongezeke. Wakati huu uliobaki kwa mwaka huu nione mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Naomba msomaji mmoja wananisomea Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, aliyepata nisomee.
Basi neno la Mungu linasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Tarudia. Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 28, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu baada ya kumaliza uumbaji, baada ya kumuumba Adamu, akawaambia zaeni mkaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka ya kwanza ambayo Mungu aliachilia kwa wanadamu. Ni jambo la kwanza ambalo Mungu aliwachilia kwa wanadamu. Aliwaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Ni ahadi ya kwanza yenye nguvu ambayo Mungu aliachilia kwetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati sasa wa kumwambia Mungu katika tathmini yako, umwambie Mungu, kwa habari ya huduma yangu nimezaa namna gani? Nimeongezeka namna gani? Mungu, ni ahadi yako kwamba tuzae na tuongezeke, sio kwa habari ya kibiolojia tu, ni kwa habari ya kila kitu kinachokuzunguka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Ukijua nafasi hiyo ulionayo, ukijua hiyo ahadi ulionayo na hiyo baraka ya kwanza ulionayo katika maisha yako, unao ujasiri wa kumwambia Mungu, haya yamekwama, hili limekwama katika maisha yangu, nisaidie, niwezeshe kuzaa na kuongezeka kama ulivyosema, niitishe nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ni kwa sababu tu hatujatambua ni mamlaka ipi tulionayo, ni baraka zipi zilizoachiliwa juu yetu. Ndio maana wakati mwingine tunaona hofu, tunaona wasiwasi, lakini laiti ungejua ni ahadi ipi, ni mamlaka ipi ulionayo mbele za Mungu, ni thamani ipi ulionayo. Umepewa mamlaka ya kuitiisha nchi. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa mamlaka ya kutawala kila unapokanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Ni ahadi ya kwanza. Kabla ya mengine yote, Mungu aliwabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke. Nisomee Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 12. Mwandishi wangu nisomee Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 12.
Basi neno la Mungu katika kitabu kile,
Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 12.
Neno la Mungu linasema ya kwamba na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu. Nitarudia hapa. 9 nasema, akawaambia watu wake, angalieni watu wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi tarudia hapa, anasema 11, anasema basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi. 12. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ya wana wa Israeli walipokuwa Misri, Mungu aliendelea kuwa pamoja nao. Mkono wa Mungu haukuacha.
Waliendelea kuongezeka kwa habari ya uzao. Mungu aliwaonekania. Lakini swala lile la kuongezeka kwao, kama Mungu alivyokuwa ameahidi kwamba wataongezeka, lilimtisha mfalme wa Misri. Akasema hawa watu watakuja kututawala. Mkumbuke ni watumwa. Tusipofanya mikakati, hawa watu tutawachia nchi, kwa sababu ongezeko lao sio la kawaida. Wakaweka mikakati ya kuhakikisha wale watu hawaongezeki. Wakawatumikisha sana, wakawatesa sana. Lakini neno la Mungu linasema pamoja na mateso yaliyoachiliwa kwa Waisraeli, walizidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuongezeka, katika kuifikia ahadi ya maongezeko, kuna vikwazo. Kuna vikazo vingi. Kuna kelele nyingi. Lakini ufanyaje? Hebu mwambie Mungu. Neema ya Mungu ndiyo inayoweza kukusaidia katika vile vikwazo unavyokutana navyo. Neema ya Mungu bado ipo na ahadi ya Mungu bado ni hakika na kweli, haiwezi kubadilika kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu watakuambia hili, wengine watakuambia hili, wengine watakuchukia bila sababu, lakini ukisimama katika ahadi ya Mungu, Mungu anaendelea kukuongeza. Mungu anaendelea kukuzidisha. Wana wa Israeli walifanyishwa kazi za kila namna. Wale wanaume walibebeshwa mizigo mizito kuhakikisha kwamba hawawezi kusababisha uzazi, lakini waliendelea kuzaa. Waliendelea kuzaa na kuongezeka. Ni ahadi ya Mungu. Mwambie Mungu, yawezekana unapita katika vikwazo vingi. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe wa kwanza, hata Yesu alipitia vikwazo hivyo hivyo. Ukisoma, msomaji wangu nisomee Luka sura ya 13 mstari wa 32, 31 mpaka 32. Luka sura ya kwanza mstari wa sura ya 13, sorry. Luka sura ya 13 mstari wa 31 mpaka 32.
Neno la Mungu linasema, saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu na kamili. Nitarudia hapa, nitarudia vizuri. Anasema saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha wakamwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yesu alikutana na vikwazo katika huduma yake. Mafarisayo walimfuata mara kadhaa, kadha wa kadha, wakimjaribu na kumletea ujumbe wa kumkatisha tamaa. Wewe sio wa kwanza kukatishwa tamaa. Kama waliweza kwa mti mbichi, itakuwaje kwa wewe mti mkavu? Walimwambia, toka hapa, tunakuambia kwa nia njema, ondoka hapa. Herode anataka kukuangamiza. Herode anataka kukuua. Lakini umesikia jibu la Yesu, jibu la kinabii, jibu lenye mamlaka. Alimwambia hivi, kamwambia yule mbweha, naitenda kazi leo na kesho, siku ya tatu naikamilisha kazi ya kuponya wagonjwa na kuwafungua waliofungwa, ninaendelea Kifo chake na ufufuko wake. Bwana Yesu asifiwe. Ali mzima. Yawezekana wapo mambweha wengi katika maisha yako, wanabweka huku na huku, wanakwambia hili, wanakwambia lile, wanakwambia na lile, kwa habari ya huduma yako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya elimu yako, kwa habari ya umama wako, kwa habari ya hilo unaloona ni gumu unalolipitia. Unapomshirikisha mtu anakuvunja moyo. Wewe sio wa kwanza. Ipo neema ya Mungu inayotuwezesha kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia, hata kama mnabweka, hata kama Herode amebweka, siwezi kuogopa, siwezi kuiacha kutenda kazi ya Baba yangu aliyonituma. Lengo langu ni moja tu, niyatende mapenzi ya Baba yangu aliyonituma. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Baba yake ndiye aliangalia. Amenituma niwafungue waliofungwa, niwaone huruma wanaolia. Ndiyo mapenzi ya Baba yangu. Unani wewe unayobweka unaniambia niondoke? Una mamlaka gani ya kuniua wewe? Akamwambia, mwambieni yule mbweha. Hivi wewe unafikiri ni kitu cha kawaida kumwambia mtawala ni mbweha? Inatufundisha kauli ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke hapa ukasema mtumishi amesema. Tunayo mamlaka ya kusema chochote hata mbele ya viongozi wetu. Amna. Mungu ametupa mamlaka, ametupa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatuonesha kwamba ni kauli ya kutotikisika hata katika magumu, hata katika vitisho vya kifo, unatakiwa usimame useme, yanipasa kuyatimiza mapenzi ya yeye aliyeniweka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wamekukatisha tamaa katika masomo yako. Wamekwambia hii kozi watu huwa watoboi. Hakuna anayepata A hapa. Hakuna anayepata B plus. Ni B plain. Hivi unamjua fulani wewe? Wamekutisha. Kama ni option wanakutisha, usiopti hiyo kozi wewe. Wewe kwani lengo lako ni nini? Kwa nini uliamua kuopti? Si kwa sababu uliona ina maslahi. Kwa nini unaamua kuwasikiliza mambweha? Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahala unasimama na kauli ya mamlaka. Kama huyu huyu mwalimu hatoi A, basi Mungu ataniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu inaweza kusimama na mimi kati hapa hapa, kwa hawa hawa, kwa huyu huyu ambaye anaonekana ni mgumu. Neema ya Mungu bado ipo pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Umeanzisha biashara fulani, wanakuambia wewe, hii site hawauzi, hii site hawaongezeki. So, hata aliyekuwa hapa amefunga kwa sababu ameshindwa kufanya kazi. Sema mimi nimepewa mamlaka ya kumiliki kila ninapokanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Nitafanya kazi mpaka watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unayo mamlaka ya kuongezeka hata pale wengine hawawezi kufika, hata pale wengine hawawezi kupita. Neema ya Mungu bado inaweza kukupitisha. Wamesema waliopata ugonjwa huu hawaponi, wanakufa. Siku moja nilisikia ushuhuda fulani. Mgonjwa mmoja alikuwa anaumwa, akakata tamaa sana, wakawa wanampa dawa, akawa anakataa kunywa. Daktari akamuuliza, kwa nini haunywi dawa? Akasema, daktari, nawasumbua bure. Kwa nini unasema unatusumbua? Watu wameniambia anayepata ugonjwa kama huu haponi. Daktari akamwambia, ni kweli kuna 5% ya wanaopona, 95% wanakufa. Si nimekuambia daktari, Sasa kwa nini niendelee kuwasumbua kunywa dawa? Nasubiri tu wakati wangu na mimi nife. Alimwambia neno kubwa sana la imani. Akamwambia, si nimekuambia kuna 5%? Kwa nini wewe usiwemo kati ya 5%? Unajiweka ndani ya 95%. Akamwambia, ukibadili mawazo yako ukasema hata mimi kwa neema ya Mungu naweza kupona, nikawa ndani ya asilimia ile 5 ya wanaopona. Sema amina. Yule mgonjwa alikuwa anaumwa kansa, akabadilisha mtazamo, akasema sasa, kuanzia sasa. Daktari aliongea naye kwa muda mrefu, akamfanyia counseling, akasema kuanzia sasa naweza kubadilisha hizo irrational, hayo mawazo nikabadilisha, naweza kuamini kwamba kwa neema ya Mungu nitapona, nitakuwa ndani ya watu ambao wanapona 5% ambayo imewekwa na madaktari. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kunywa dawa kwa uaminifu, nakwambia alipona. Pigie Yesu makofi. Alikuwa amefikia hatua mbaya sana ya kansa, lakini imani tu ilibadilisha historia ya maisha yake. Imani yako inaweza kubadilisha hayo mambo unayoona hayazai, hayo mambo ambayo unayoona yameshambuliwa, mambo ambayo kwa miezi 6 iliyopita umejaribu kupambana nayo, lakini unaona bado hakuna mafanikio. Imani yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie vichocheo vya kuzaa na kuongezeka. Ni vipi vichocheo vya kuzaa na kuongezeka? Kitu cha kwanza ni kuifahamu neema ya Mungu na kuitumikia kwa toba na imani. Ifahamu neema ya Mungu na uitumikie kwa toba na imani. Ukifahamu neema ya Mungu, neema ni nini? Ni hali ya Mungu kukubali wewe hata kama hauna vigezo. Ni hali ya kustahilishwa hata kama hustahili. Hiyo ndiyo tafsiri ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakubali, anakukubali hata kama vigezo vya kukubalika havijafikia. Bwana Yesu asifiwe. Ifahamu neema ya Mungu na kuitumikia kwa toba na imani. Tusome Tito sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 12. Tito, waraka wa Paulo mtume kwa Tito sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 12.
Neno la Mungu linasema, maana neema ya Mungu iwakaayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu yanasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu inaambatana na vigezo, inaambatana na masharti, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kigezo cha kwanza kinasema ifahamu neema ya Mungu na kuitumikia kwa toba na imani. Ifahamu neema ya Mungu na kuitumikia kwa toba na imani. Mungu anatustahirisha, Mungu anatuwezesha katika kila unacho dhamiria kukifanya, kusudia kufanya, neema ya Mungu ipo. Bwana Yesu asifiwe.
Neema ya Mungu ipo, lakini unachotakiwa kufanya ni kuishi kwa toba, kuitumikia kwa toba, kwa hali ya haki na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Uishi maisha matakatifu. Utubu kwa sababu una vikwazo, zipo dhiki mbalimbali. Ishi maisha ya toba, ya kumkaribia Mungu, ndipo neema hiyo ya Mungu itaendelea kuwa juu yako. Maisha ya toba ya utakatifu yanaambatana na imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani ndiyo inazaa kitu. Toba ipo katika uwezo wako. Imani ipo katika kipengele cha Mungu. Useme pamoja na kwamba nimekamilika, pamoja na kwamba Mungu anaweza kunisaidia, lakini naamini lile na lile na lile, hivi vikwazo Mungu anao uwezo wa kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu uifahamu. Unapoanzisha huduma, neema ya Mungu ifunike huduma yako. Watu wengine tumekosea. Ninajua sana kuomba, ninajua sana kuhubiri, ninajua sana kufanya hiki na hiki. Wewe ni nani? Mungu ndiye anakuwezesha mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ndiye anakuwezesha kufanya chochote unachokifanya. Neema ya Mungu juu ya elimu yako. Unaweza kujiambia mimi nikisoma nakumbuka. Unaweza kujiambia mimi nikikaa tu nikamsikiliza mwalimu sina haja ya kusoma. Kama ni hivyo, utambue nafasi ya neema ya Mungu katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kama una neema ya kukumbuka, hebu mtukuze Mungu kwamba sio mimi, sio uwezo wangu, ni neema ya Mungu katika hili. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini neema ya Mungu? Wangapi wanaamini neema ya Mungu inafanya kazi katika maisha yako? Neema ya Mungu tu ndiyo inayokuwezesha. Usingeweza kusimama huenda mpaka sasa hivi. Ni wangapi wametoweka? Wewe ni nani? Ni neema tu. Unaendelea kustahilishwa, unaendelea kukubaliwa na Mungu. Mungu anakuweka kwa sababu unacho kitu anaona unaweza kukifanya. Zaa, ongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Zaa na uongezeke kwa habari ya huduma. Usikubali kukaa na huduma yako iko vile vile. Usikubali mtumishi kukaa bila chochote cha kufanya ndani ya nyumba ya Mungu. Sema nataka nizae, nitoke huduma hadi huduma, utumishi hadi utumishi, viwango hadi viwango, utakatifu mpaka utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji neema ya Mungu katika kitu unachokifanya. Some Yohana 15 mstari wa 5 mpaka wa 7. Yohana 15 mstari wa 5 mpaka wa 7. Yohana 15 mstari wa 5 mpaka wa 7. Naomba unisomee
Yohana 15
mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema ya kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa katika neema ya Mungu, maneno ya Mungu yanasema omba utakalo lolote na wewe utafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu yanasema Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo neema ya Mungu kukufunika hauwezi kufanya lolote. Hauwezi kufanya lolote. Lakini ikiwa neema ya Mungu imekufunika, ina maana unastahilishwa. Watu wanasema na huyu na yule, lakini ni kwa sababu umefunikwa na neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuwa unafanyiwa usaili, watu wakatoa komenti zao, wakakushusha chini, wakaona hujafanya chochote, lakini kwa sababu ipo neema ya Mungu inayokufunika, wanajikuta wanakustahirisha. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo kila mtu anakushusha chini, pale ambapo kila mtu anakuona haufai, lakini umekaa katika neema ya Mungu, Mungu anakuonesha kuwa unafaa, anakustahirisha. Bwana Yesu asifiwe. Ifahamu nguvu ya neema ya Mungu na kuitumikia katika toba na imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawaiti wanaostahili. Mungu hakutuita kwa sababu tulistahili. Anawaita watu wote, wale wanaoitika anawastahirisha. Sema amina. Sema amina. Hajakuita Mungu kwa sababu unastahili, kwa sababu wewe ni mzuri sana, kwa sababu ulikuwa na kigezo hiki na hiki na kile. Ni kwa sababu tu umeitika na anakustahirisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwamini Mungu. Unaweza kuzaa na kuongezeka pale neema ya Mungu inapokuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu inaweza kufanya kitu chochote katika maisha yako.